Sababu na wewe angalia umri niliokuwa nao mimi mwenyewe sasa hivi pia nahitaji niwe na mwenza, nahitaji nioe.
Umeona eh?
Wewe fikiria mimi umri wangu tu niliokuwa nao, kuna muda siku mvua ikinyesha nakaa kabisa najisikia hamu hamu Ya kuoa.
Ya kuoa. Ndio mimi ninaposema lazima aoe, mimi si dada yake, ataoa.
Mama anatakiwa naye aoe. Ushaelewa? Itakuwa jambo la aibu sana nikianza kuoa mimi. Hey.
Haya dada.
Toka, karibu.
Asante, habari za sasa hivi? Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mjomba vipi?
Sawa bibi, shikamoo.
Marahaba, mambo vipi?
Nilikuwa naambia mama kuni hizi za mchungwa zinawaka kuliko gesi.
Ni kweli. Ai, mwenzangu kajua kanawaka.
Ah, kijua kikali, waona?
Kama tupo Oman. Haya dada. Haya, nimekuja dadangu. Dadangu mpendwa, niambie kuna nini tena?
Kaka Mzange, hapa amekuja msichana binti mmoja hivi, mweupe hivi, anaitwa Siawezi Mbegu.
Mbegu umbe. Mbegu Dilunga.
Kwa hiyo alikuja akasema mimi nimemfuata Mzange, mimi alinisaidia sana, akanisaidia kwa kila mali, kwa kila njia, sherehe, nini nini, kila kitu amenisaidia.
Sana sana.
Lakini hata hivyo mimi mwenyewe nilivyoona jinsi alivyonisaidia, nikaamua kumpenda. Nikamfuata mpaka kwake, nikafika kwake, nikamweleza mambo haya, lakini hakukubaliana na mimi, akanifukuza.
Na chengine mimi nikasema mjomba, litakuja kuwa jambo la aibu katika kijiji hiki nianze kuoa mimi mdogo, wewe mjomba uwe hujaoa.
Ndio. Alafu sasa nimemwangalia yule mtoto ni mstaarabu, mpaka mavazi yake kuanzia juu mpaka chini. Si umemuona?
Haswa
Nachekesha. Swala la ndoa. Kwanza sikia, yule msichana mimi namfahamu. Ni kweli nimemsaidia kwa hali na mali, kwa pesa nyingi sana, akafanya shughuli zake, amemaliza vizuri tu. Na amefurahia msaada wangu mimi. Ni kweli alijaribu kuingiza masuala ya mapenzi. Mimi siko kimapenzi. Mimi siko kimapenzi. Mimi niko kibiashara. Kwa hiyo tafadhali naomba tuheshimiane. No, naomba tuheshimiane. Dada, naomba tuheshimiane. Wewe kama dadangu. Nyodolo. Nyodolo, nyodolo, nyodolo. Nyodolo nakwambia tuheshimiane. Usiongee, mimi napoongea na mama yako unatulia kimya. Usinifundishe maisha. Nakulongela hivi. Nakulongela.
mjomba,
Hey. Sitaki kusikia tena swala hili. Kama mnaniita mniite kwa swala lingine, lakini sio swala la kuoa. Nishakwambieni.
Uko mzima akili?
Kwani nini nifa kwa hiyo? Nini nifa? Nakuta kwa nini nifa?
Mama ulipo.
Ulipo. Seka mnigere kiweruweru, sawa? Naona seka mnigere kiweruweru. Unileke pino kwa la tangu. Mimi twanzi yachoni.
mimi natetea mali zake. Mali zako zitakuja zitapotea, tusijue mali zimeenda wapi.
Huyo mchumba muolee huyo. Ndio maana yake.
Kwa ajili
Nasema mtaniona mimi mbaya, nitakuwa sikanyagi hapa. Oh, ndio hivyo nakwambia, nitakuwa sikanyagi hapa.
Au mjomba umepata kidogo.
Kama nofa nife nilieka. Wana kunizika ni wabao. Nipala kampeni ngenge ngenge unanifundisha maisha.
unajidanganya, hakuna atakayeweza kuzika zaidi ya familia yako.
Mimi leo yani katika siku ambazo mjomba sijamuelewa. Yani leo mjomba asomeki kama maandishi ya Kichina. Hujui yeye iko wapi wala zeni iko wapi.
Mimi namuona kachanganyikiwa. Unajua ukiwa na hela nyingi unakuwa umechanganyikiwa.
Unakuwa punguani.
Mazito haya.
Mapenzi yana
Katini yangu nimepewa na Manani, nisiwatie uchungu kwa kutaka kunihini. Kila mwenye lake fungu atapewa na Manani. Ni yangu hii ni yangu, hata mkifanya nini. Ni yangu hii ni yangu, hata mkifanya nini. Takwisha zenu rai, lengo hamkufikia.
mama wewe. Yaani wewe kwa mfano hapa anapita Bongo Star Search, hawakuachi hata kama mtu mzima. Mama yangu mzazi nakwambia.
Niambie, mbona hivi?
Mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria, nimeona sasa hivi haina haja ya kubweteka, bora nichukue uamuzi wa kiume kama mtoto wa kiume.
Wa vipi yani? Unanitisha jua na alafu una kitu cha silaha cha shoka hii.
Ehe. Mjomba nimemwomba msaada wa msingi mbele yako, wewe ni shahidi. Mjomba amekataa, ameshindwa kunisaidia. Juzi jana swala lake lile yeye mwenyewe la kumsaidia katika maisha yake, swala la kuoa pia ametutolea nje. Kwa cha msingi mama, sasa hivi mimi nimeamua niingie zangu msituni, nikate zangu kuni, nakata kuni za aina mbili. Nakata mbuyu ule mti mkubwa ule navundika kwa ajili ya mkaa. Hii midogo midogo nafunga, Naenda kuuza hotelini, nimepata tenda pale kwa Ali Kinanda katika hoteli yake, kwa nampelekea kuni kila siku asubuhi.
Kwa Kinanda.
Kwa Kinanda.
Ah, sawa mwanangu, kama mwanamme umeamua uamuzi mzuri tu, umeamua uamuzi wa kiume, uamuzi unaotakiwa.
Ndio.
Mimi nakuombea Mungu na kila la heri, na Mwenyezi Mungu atatusaidia mimi na wewe.
Basi mama, mimi kusikia kauli hiyo nimefurahi sana, kwa sababu unaambiwa jambo lolote mtangulize Mungu, wa pili mama ama mzazi. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa kwamba mama kama anakuwa jambo lolote yeye kalipenda, linakuwa na wepesi ndani yake. Unaweza ukashangaa nikifika kule nakuta miti inaanguka tu au inajikatakata yenyewe kwa muujiza wake Mungu, na inajifunga kamba, nachukua mzigo naondoka nao. Tupo huku. Mama, binti yenyewe si ndio huyu?
Ndio yule yule.
Unaosha vyombo eh? Shikamoo. Shikamoo wifi. Wifi, sina kuamkia we. Za saizi.
Leo kanisa limeingia dufu leo. Ngoja niende zangu shamba mie, kukata kuni mie, za biashara zangu mie, ndogo ndogo mie, kwenye mambo yangu mie.